Tutakayo kwenda kujiwekea sisi wenyewe hayawezi kumfanya Mungu ayakubali alafu atusamee. Hapana, isipokuwa masharti aliyoyaweka yeye yatamfanya yeye mwenyewe atusamee, atuhurumie dhambi zetu, atukaribishe mbinguni kwenye uzima wa milele. Kwa maana hiyo sasa, tuwaogope watu waliojiwekea masharti. Watu waliojiwekea masharti tuwaogope kama ukoma, kwa sababu Mungu hatabadilika wakati anapokwenda kutoa hukumu zake. Isipokuwa amesema mahali fulani ataliangalia neno lake. Mimi Mungu huliangalia neno langu ili nipate kulitimiza. Sasa neno lake linasemaje? Siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma tunakutana ili kumega mkate, kuadhimisha kufa na kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, na sio vinginevyo, na sio vinginevyo. Kwa hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi hazituhusu. Tunapokwenda kukuta watu wakifanya, tujue kwamba hawa wamejitengenezea masharti yao wenyewe, na masharti hayo yao wenyewe hayawezi kukubaliwa na Mungu wa mbinguni. Mungu abariki neno lake.